Hawa walikuwa wameajiriwa na Farao, lakini at the same time walikuwa wameajiriwa na mbingu kwa wakati huo huo. Farao kawaajiri, lakini wana ajira kubwa kuliko ya Farao. Kwa hiyo wanamsikiliza Farao kwa wakati wake, lakini wanapima maelekezo ya Farao kwa kutazama Mungu aliye hai anasema nini na wao. Bwana akupe neema ya kuwa na ajira ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ajira ya kipekee sana kwa sababu inakutengeneza, inakunyosha kabisa na inakufanya utembee kwenye ramani ya Mungu, sio kwenye ramani ya bosi. Unaweza kuwa na bosi mzinzi akakutaka kwenye uzinzi kabisa. Unaweza ukawa na mfadhili mzinzi, ukawa na mfadhili mwizi, mdanganyifu, ukawa na mfadhili ambaye anamwabudu shetani akakutaka na wewe umwabudu Mungu wake. Lakini kama una ajira ya mbingu, haijalishi nani yuko juu yako, utasema kama wakina Petro, utasema kama wao, utasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Utasema hivyo kwamba imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu, kwamba vyote chukua, lakini niachie Yesu. Bwana Yesu asifiwe.